An Fredrick Owigo, an Kibera, Nairobi. Wabede under lockdown. Koro ok wanyal dhi tich. Wa keep mana distance. Lwetewa be waluoko seche te. Koro wach corona ni oketowa ok wanyal kata dhi tich, wawinjo matek sana. Wakwa sirikal kanyalo winjo ywakwa, oornwa gimoro.
Naitwa Roba, mimi ni nurse by profession, na tumeamua hii time ya COVID-19 badala tu kukaa kwa nyumba, because hata nyumba zetu ni ndogo hapa Kibra, hatuwezi shinda tumekaa kwa nyumba. Tumechukua this time ku make our environment ikuwe clean. So tumeongea na maboys wa mtaa na wamecheki kusafisha hii mtaa yetu ni kitu ingine very important. Why? Because ukiangalia kama hapa nyuma uchafu imeaccumulate for very long na ina create place ya kubreed ma animals ka panya, flies, of which they are not very conducive for our environment. Through kukaa nyumbani because of COVID-19, tumekuwa so innovative in using the waste around us. Ukiangalia kama plastic, kofia nimevaa imeundwa na plastic. Our office, main office imetengenezwa na 7600 wine bottles. Tuko na farm ambayo imetengenezwa pia na plastic ambayo tuna plant food yenye tuna consume on a daily basis.
Due to coronavirus, most of the students had to go back at their homes. When I came back here at Kibera, I found that Shofco had started hand washing stations in slums, like here in Kibera, Mukuru, and many other places. I've been working here as a volunteer by helping people to wash their hands, providing them with water and soap.
Kwa majina ni Fidel Cedric Odoyo, niko class 8 kutoka Olympic Primary School. Tumekaa nyumbani for 2 months kuelekea 3 months due to coronavirus. Mimi ni candidate na natumaini this year nitafanya KCPE. Bila mask unashikwa na utalipa fine. Kibera hapa ukienda kila mahali unapata tu sanitizer, kila mahali kuna sanitizer na nini tap ya kuosha mkono. Na ili kuprevent coronavirus unafaa ukae nyumbani na ukae safe.
Mbona corona imetukosea sana, imefanya tuko idle sana, hakuna kitu tunafanya. Tunanawa mkono kila wakati, chakula hakuna, tunanawa tu mkono, hata chakula ya kukula hakuna.